Msikilizaji ambaye unafuatilia vipindi mbalimbali vya mapenzi ambavyo nimekuwa nikivifanya kwenye segmenti hii nzuri ambayo inaitwa Tips About Love au dondoo ya mapenzi. Leo hii ninakupa tips nzuri sana ambayo bila shaka kama utakuwa makini na imani utajifunza kitu. Utajifunza kitu kizuri sana sana sana. Kupitia YouTube yangu channel ya Abra Mapenzi Online TV ndio unaweza kupata vitu vya namna hii, vitu ambavyo waliokwisha vipata wanakubali kwamba vimewasaidia sana katika kuboresha mahusiano yao, vimewasaidia kuwajenga. Wengine wamefika mbali zaidi na kusema sasa hivi wanaenjoy mahusiano yao ya kiuchumba, kimapenzi na hata kwenye ndoa, kulingana na tips mbalimbali ambazo nimekuwa nikiwapatia. Kwa maoni na ushauri unaweza kunicheck kupitia WhatsApp namba 0679925925. Nikukaribishe basi kwenye segmenti hii ya leo ambayo ina kichwa cha habari kinachosema mwanaume mwerevu anasitisha kwanza mahusiano ambayo yuko nayo, alafu ndio anaanzisha mahusiano mapya. Kumsaliti mpenzi mwema ni sawa na kutupa almasi na kuokota jiwe. Kusaliti katika mapenzi ni uchaguzi binafsi, wala sio kukosea au shetani kukupitia. Usiwe mpumbavu, acha kumsingizia shetani. Usidanganye, usisaliti, usitoe ahadi usizoweza kuzitekeleza kwenye mahusiano yako. Faida pekee ambayo unajipatia ndani ya usaliti ni uoga pamoja na hatia. Msahau aliyekuumiza jana, ila usimsahau wala kumwacha anayekupa furaha na kukupenda kwa dhati leo hii. Anayesimamishwa bila sababu anaweza akaanguka pasipo majibu. Usaliti ni uchoyo ambao mtu hufanya katika mahusiano. Usimlilie asiyeweza kukulilia, kwa kuwa wapo wengine hujali hisia zao na kuchezea hisia za wengine. Athari za usaliti katika mahusiano huondoa hisia za mapenzi ya kweli, humfanya mtu awe na mtazamo hasi kuhusu swala zima la mahusiano, huondoa amani na furaha ya mtu, huumiza moyo, huondoa uwepo wa Mungu na kumkaribisha shetani. Usimsaliti mpenzi kama huna furaha naye, mwache na umruhusu aende. Kumsaliti mpenzi mwema anayemcha Mungu itakupelekea kumpata mpenzi muhuni anayefanana na tabia yako. Kutambulika ama kufumaniwa katika mahusiano ni kovu baya ndani ya mahusiano. Watu wengi usaliti wapenzi wao kwa kuwa hujali zaidi kile wanachokikosa kuliko kile walichonacho. Dakika mbili za usaliti huwa ndoa ya miaka 20 kizembe. Fikiri kabla ya kutenda. Wanaume wanafaa kupenda na kuwalinda wanawake, sio kuwaumiza na kuwasaliti. Ni Abra wa Mapenzi. Asante.